Ujumbe wangu wa leo unasema tumekombolewa kwa neno liokoalo. Tumekombolewa kwa neno liokoalo. Haleluya. Kwa hivyo tunakombolewa kwa neno liokoayo. Sisi wote tulikuwa hatupo. Sema kweli. Kweli, kweli tulikuwepo hatukuwepo? Tulikuwepo hatukuwepo? Kwani hapa palikuwepo? Leo mbona tupo? Tumejaa. Jumapili watu wanajaa, mjini watu wanajaa, wanasikiliza neno. Mungu anaweza kukuzaa mara ya pili, na kwa neno lake utazaliwa mara ya pili, utakombolewa kwa neno liokoalo. Leo utakombolewa kwa neno kama huyu mtu. Ngoja tumsome huyu baba hapa. Tuanzie mstari wa kwanza. Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, alikuja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hawa ambao walikuwa waamini juu ya ujio wa Yesu katika taifa la Israeli. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Haleluya. Ukiendelea mbele anataja vyeo alivyo navyo. Cheo alichokuwa nacho hakikuweza kumponya yule mtoto. Uakida wake aliyokuwa nao haukuweza kumponya yule mtoto. Lakini Yesu kama neno la Mungu lililotumwa kwa ajili ya kuponya wagonjwa, wakoma, wenye kupooza, basi akasema neno moja tu. Aliposema, sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Akaanza kujieleza vyeo alivyokuwa navyo, na anaeleza mamlaka aliyokuwa nayo. Akimwambia mtu nenda, anaenda. Akimwambia mtu rudi, anarudi. Yesu akasema, sijawahi kuona imani kama hii katika nchi ya Israeli. Nataka nikuambie, imani ndogo itakukomboa, itakuokoa. Nataka nikuambie neno liokoalo litakuokoa na mateso ulionayo, misiba ulionayo. Watu wana misiba mingi kwenye familia zao, lakini ukiwaona wanatembea, kwa sababu hawasemi matatizo walionayo, utadhani wako salama, lakini usalama haupo mpaka utakapopokea neno la uzima liokoalo. Na leo neno hili ambalo tunaenda kujifunza litakuokoa na litakuponya na kukutoa kwenye maangamizo yako. Ukisoma habari za Injili, yani Injili ni habari njema kwa wale waliokwenda katika giza. Giza ni matatizo ambayo yanakusibu au yanakutesa. Giza ni mateso ambayo unayaishi, lakini umeshindwa hata kumwambia mtu. Na pengine umejaribu kuambia watu juu ya matatizo ulionayo, lakini hujapata ufumbuzi. Nimekuwa nikipokea meseji nyingi, mtu akijieleza mpaka nakerwa.
Yaani mtu anakuandikia message 10 juu ya matatizo yake. Baada ya kuamini yale unayomfundisha ili aondokane na taabu na shida alizonazo, anaendelea kukuambia matatizo. Unajua kusema matatizo yako sio kuna kuondoa shida. Kinachoondoa matatizo yako na hiyo shida ulionayo ni kuamini neno la uzima. Haleluya. Yeye Mungu alikwisha lituma neno kwa ajili yako. Wewe liamini hilo neno lililotumwa kwa ajili ya maisha yako, mateso yako, shida ulionayo na msiba ulionao. Jioni ya leo neno linalookoa litakuokoa, litakuponya, litakuganga majeraha, litakutoa kwenye shimo la uharibifu, litakutoa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hilo neno litatumwa kukutoa kwenye shimo la uharibifu, kwenye bonde la uvuli wa mauti, litakutoa kwenye msiba, kwenye vilio na machozi. Ni kweli Biblia inasema tulie nao wanaolia. Sisi hatulii na wala hatutalia na wanaolia, bali tutawaambia habari njema za ufalme wa Mungu ili waache kulia. Na usikubali kulizwa na mateso ulionayo, maana unapoteza muda wako kulia. Wewe unachotakiwa ni kuamini neno liokoalo. Leo litakuokoa na kukuponya. Haleluya. Kama mimi nimeweza kupona ugonjwa wa mifupa, nilikuwa natumia sana dawa. Nilikuwa napenda kutumia aspirin. Wangapi wanaijua aspirin? Zilikuwa zinafungwa kwenye blister hivi. Zilikuwa zinatoka Kenya. Aspro. Ilikuwa inaitwa Aspro, sio aspirin. Aspro ni ndio baadaye wakatengeneza aspirin. Kwa hiyo mimi nikisikia maumivu nachukua natafuna. Kale kauchachu nachukua maji na kunywa, nafurahia sana kale kauchachu. Siku zikawa zimeenda na tukawa tunatumia sana madawa pale nyumbani. Baadaye nikatokewa na hali ya kudondoka naanguka. Baadaye mifupa inauma, mifupa inalia, imekauka. Nikawa najiuliza tatizo nini? Chanzo chake. Baadaye nikawa najiuliza mwisho wake nini? Sasa miaka 32 hii nimeanza kusagana mifupa, nyonga, miguu, magoti. Nikasema labda ni ajali ile niliyopata. Lakini sasa najiuliza mbona huu mguu sikupata ajali, uliovunjika ni mmoja kwenye goti. Sasa inakuwaje miguu yote inaanza kusagana? Baadaye sasa nikawa nafunga na kuomba. Nikadhani sasa ndio nitapata suluhisho. Kumbe ndio nilijiangamiza kabisa, kwa sababu mwili ulikosa virutubisho ndani ya mwili, maji, damu ikapungua, kila kitu, nikadhoofika. Chakula kipo, pesa ninazo, lakini siwezi kujitibisha kwa sababu natumia dawa nikidhani kwamba nitaondoa tatizo, kumbe naongeza sumu katika mwili. Dawa zozote ambazo unakuta watu wanazitumia zinaleta side effect. Magonjwa mengi ambayo unaona watu wanayo ni kwa sababu ya dawa nyingi wanazozitumia. Pressure, kupungukiwa damu, kisukari hicho unachokisikia ni vitu vinavyotokana na matumizi mabaya ya dawa za kemikali. Basi baadaye ikabidi niokoke kwa upya. Nikaacha mambo ya kufunga na kuomba, nikawa naomba kawaida. Kwa hiyo nikasoma neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Mithali. Napenda sana kurifaa hapo au kunukuu hapo, ili kama tatizo kama la kwangu ambalo nililipata kwa sababu ya kutokusikia Mungu anataka nini kwa ajili ya afya. Sikiliza, anasema hivi, Mithali sura ya 3. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri, mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapoongezeka kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Niliposoma hapo, neno la Mungu ndio unatakiwa kulibeba, kuliishi, kulitenda. Linageuza mateso yako kuwa furaha yako, kuwa faraja yako. Afya ilirejea baada ya mimi kulielewa neno la uponyaji. Nikaenda kitabu cha Isaya sura ya 53, anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Sasa nikaa najiuliza, alipopigwa sisi tukapona, tuliponaje? Mwenyewe alizichukua, aliyachukua masikitiko, akatwaa huzuni zetu. Akayachukua masikitiko, akatoa huzuni zetu. Na mimi nilikuwa nahuzunishwa na hali yangu, kila kitu ninacho, lakini namna ya kuweza kupona ilikuwa ni kazi. Tuna daktari wa familia, tunatumia madawa yote. Chumbani kwetu ungefika pale kwenye dressing table unakuta mikebe ya dawa, pananukia harufu ya dawa. Kwa hiyo nikadhani kwamba dawa ndizo zitakazoniponya. Kumbe nilikuwa najijeruhi, kumbe nilikuwa najiangamiza. Kitabu cha Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni kuacha kumcha Mungu kwa kuliamini neno lake. Asema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa maarifa yanatokana na neno la Mungu ambalo unaliamini. Kumcha Mungu ni kumwogopa, ni kumheshimu, ni kumtukuza na kuliamini neno lake linalosema juu ya tatizo lako. Basi nikaacha kutumia dawa. Wengi hapa mnatumia sana dawa, lakini zitawaletea madhara mengi. Dawa zitakuletea nini? Madhara. Huyu hapa alikuwa anaumwa moyo, huyu hapa. Ni kweli sio kweli? Ulipona kwa dawa? Ulipona kwa dawa? Cheki lilivyovimba sasa. Utafikiri linakula nani? Linakula amira. Unajua, ngoja nikwambie. Maarifa ni kujua tatizo lako linaweza kuishaje. Matatizo yenu yote mlionayo yanaweza kuishaje? Kuamini tu. Sema kuamini tu. Kuamini, sema kuamini tu. Unaamini nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini juu ya tatizo lako, juu ya afya yako? Leo mimi nimenyooka hivi kwa sababu nilipogeuka nikaacha ujinga wa kufuata mafundisho potofu. Maana mafundisho potofu ilikuwa funga na kuomba, kaa mlimani siku 7, acha kutumia sukari, fanya hivi, unawekewa masharti masharti masharti. Mimi kadhani ndio vitakavyonisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuja kupona kudondoka dondoka. Nilikuwa nadondoka tu. Nimelala nasikia kizunguzungu, nikinyanyuka pu. Nikajua wamenipiga, wamenichapa na majini, kumbe yalikuwa sio majini. Mawazo yangu nilijua nimelogwa. Kumbe nilikuwa sijalogwa. Nilikuwa nimejaa uchafu tumboni. Kumejaa nikotini, majani ya chai, sigara nilizovutaga ujanani, mapombe niliyokunywa, takataka zimejaa humo, mafuta yamejaa uchafu. Kumbe sumu zikiongezeka mwilini ndio naanza kusikia kizunguzungu.
Haleluya. Sasa siku moja nikaenda hospitali ya Wakatoliki, wakanipima, wakaniambia una minyoo, una safura. Nikasema hii safura nimeitoa wapi? Sili udongo kama wanaokula udongo na humu wengine wanakulaga. Minyoo imetoka wapi? Sishikage udongo. Kila ninapo nani nanawa, nakula chakula kilichotengenezwa vizuri. Basi sasa kulikuwa na mkutano fulani wa shirika la biashara duniani naitwa World Trade Organization. Kwa hiyo nikakaribishwa nikaenda. Sasa na mimi sijawahi kula vyakula vizuri vya Kichina, na mimi nikaenda pale sasa kwenye buffet unachagua madodoki. Uliwahi kula dodoki wewe bichi? Matakataka yote yale nikaweka kuku, weka. Nilipomaliza kula hivi nikaanza kusikia tumbo guu guu guu. Nikamwambia yule tuliyekuwa naye mchungaji, yaani hapa hiki chakula kina sumu nini? Nikarudi tena kwenda kupima, wakaniambia umekula food poisoning ndio imekusababishia matatizo. Kumbe ulikuwa wakati wa kusafishwa, kufanyiwa therapy. Nikasafishwa, takataka zikatoka. Nikajiuliza vile vyakula vilikuwa na sumu, na sikumeza tena dawa ya kuondoa sumu mwilini. Ni yale madodoki nilikula. Ndio maana wenzetu hawaugui magonjwa mengi wakila vyakula, manake vinaweza vikatoa takataka zote mwilini. Usifurahie unene wa tumbo. Mtu akiwa na tumbo sana kitambi, umejaza takataka, yaani kufa ni dakika moja. Kufa ni dakika moja. Yaani ni nafuu uwe hivi. Yaani uhakikishe tumboni hakuna takataka, ziishe. Kuna watu wengine wanajivuna, sema mimi naendaga choo mara moja tu kwa siku. Yaani hata mara 10 inaenda. Toa uchafu. Kwa hivyo nilipoelewa kwamba tatizo sio magonjwa, tatizo ni ujinga niliokuwa nao. Unajua ujinga unaweza ukakuangamiza kwa sababu hujui chanzo cha tatizo lako ni nini. Wewe unajua ni kulogwa. Yaani mawazo ya mwanadamu yeyote Mwafrika anajua kalo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahangaika na wachawi, kwa jina la Yesu, wachawi niache, pepo toka. Shetani anakushangaa tu, anasema pepo wapi bwana? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa neno la Mungu. Kaimba hapa Mashara, neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu liweze kuwasaidia wakati wa shida. Neno la Mungu ndio litakutoa kwenye shida ulionayo. Wapendwa, hakuna siri kubwa kama kulijua neno. Na shetani anajua huyu mtu akiwa na neno ndani yake ataweza kunishambulia. Maana silaha tuliyopewa au mamlaka tuliyopewa ya kumkanyaga na kumtiisha ni neno la Mungu, linasema imeandikwa. Shetani anaogopa neno la Mungu lililoko ndani yako. Kwa hiyo magonjwa yote yalianza kuisha. Yalianza. Na usiwaze juu ya matatizo ulionayo au shida ulionayo. Kwa mfano leo tuna shida ya pesa. Si ni kweli? Tuna shida ya pesa. Nimeona hata kanisani hapa hakuna mtu aliyekuja kutoa shukurani. Maana yake hawana pesa. Sasa mtu anawaza, sasa nitaishije mimi hata hela sina ya kutoa sadaka. Jumapili inanisubiri. Haya, nyumbani kuna matatizo. Unaanza kuwaza juu ya shida ulizonazo, unayabeba, moyo unajaa. Unajua ukitwisha mzigo moyo wako juu ya matatizo ulionayo, kuugua ugonjwa wa moyo ni rahisi. Kisukari kukujilia dakika moja tu. Kwa sababu kisukari si kwa sababu una pesa wewe tajiri, ni jinsi ambavyo unabeba mizigo yako wewe mwenyewe. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Pumziko ni kuchukua mizigo ulionayo ambayo umebeba kwenye moyo wako, unamwambia Yesu. Ulishawahi kuona ulivyokuwa umebeba mzigo? Unavyotua mzigo unafanyaje?
Unapumua. Yesu anataka upumue, ndiyo pumziko. Ondoa mamizigo hayo uliyobeba. Unakuja hapa kanisani umebeba mizigo, unarudi nayo, ukilala unalala unawaza. Na mimi hicho ndio kingeniua. Kwa sababu nilikuwa naangalia kama nimechelewa. Nilikuwa naona nimechelewa. Kwanza nilikuwa nawaza sijamjengea mama nyumba, sijamjengea baba yangu nyumba, kijijini wananicheka. Nikienda kijijini mwenyewe naenda na basi, nilikuwa sina hata gari. Ukienda pale watu wanakuangalia, wanajua mtu anayeishi Dar es Salaam huyu ana hela. Ukifika pale inabidi uchenje 1000 moja uanze kuwagawia. Alafu unakalia manyasi, hakuna hata kiti. Alafu unakaa Dar es Salaam kule watu wanajua huyu mtu ni kibopa. Kwa nikawa nimebeba matatizo mengi, nikiangalia vitoto vyangu vinasoma, sina hela ya kuwasomesha, naangalia mama mshahara mdogo, maisha, nawaza maisha, wewe utakufa. Ikaanza hapo, nikaenda kupima kisukari, naanza kuona kama hamna, wanasema hamna pressure, hamna kisukari, lakini mimi najisikia mgonjwa, kumbe mawazo. Unafunga na kuomba bado unarudi na matatizo yale yale, alafu mizigo inaendelea kukuandama tu, shida zinakuandama. Shetani anakuambia wewe si unafunga na kuomba, ngoja tuone matatizo yako yataishaje. Na kweli unaanza kujiuliza, hivi kweli naweza? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kumbe ukiliamini neno la Mungu, sema neno moja tu, mtumishi wako atapona na matatizo yako yatapona, yataisha. Tunataabika sana sisi wanadamu kutafuta majibu. Ukipata tatizo unataka uende kwa daktari akushike, akwambie sasa hapa anakachu. Madaktari wajanja anaweka kwenye masikio, mnaisha viona vile, anaweka hapa. Haleluya. Mlisha kuviona vile vya kuweka kwenye masikio? Hapana. Sha, sha, sha. Mlishaliona lile la kufunga hapo? Hapo nenda pale ukapime choo. Unaenda pale unapima choo. Haya, na mkojo, damu. Unasema leo kanihudumia daktari bwana. Sasa wanakuandikia, unaenda kwa daktari sasa amevaa lile nyeupe na miwani. Nasogeza sogeza. Tatizo lako lilianza. Anaanza sasa kukuandikia dawa nini nini, nenda kachome sindano na hizi utumie kutwa mara tatu. Unaondoka na mzigo. Sasa daktari ameniattend vizuri. Basi unaanza sasa kutumia dawa. Baadaye usiku moyo unaenda mbio. Sasa moyo unaenda mbio, una dawa ya kuzuia moyo usiende mbio? Eti iko dawa? Dawa ipo ya kwenda moyo mbio. Kizunguzungu hicho. Kuna dawa ya kuponya kizunguzungu? Hamna. Basi unaamini kwamba daktari amekuhudumia. Tatizo linabaki pale pale na lingine linaongezeka. Wanasema sasa amekuja daktari hospitali ya Maroro Tabora. Sema tunasikia wanatangaza Divine Radio. Unakusanya hela yako unaenda Maroro. Maroro sasa na wao wanakuweka kwenye limashine, wanaangalia na utumbo na limoyo na nisa, yani hapa ulikuwa karibu udanje hapa. Unatoka, ukitoka unakwambia hii matibabu yake milioni 1. Hujafa bado, hujafa. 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 Pesa una, lakini umeambiwa tatizo kubwa, maana wamekuweka kwenye mashine na umeona kabisa kwenye mashine. Haleluya. Hivi neno la Mungu linasema, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hivi usipoujali huu wokovu ambao Yesu alikuja kuuleta duniani, tutapataje kupona? Kupona nini? Kupona magonjwa na matatizo tulionayo. Kwa neno moja tu, Anasema mgonjwa anapona kule nyumbani kabla hata Yesu hajaingia chini ya dari. Sema leo, matatizo niliyo nayo, neno liokoalo litaniokoa na mateso saba. Hata kama unayo 100 yataisha. Kama mimi yaliisha, na wewe yataisha. Sema yataisha. Shida moja, watu hawasomi neno la Mungu. Nikiuliza mtu ambaye ameshika Biblia toka asubuhi hapa, utakuta labda ni mmoja au hawapo, maana wako bize, wanawaza mchana tutakula nini. Soma vizuri, Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno la pumzi ya Mungu, lenye pumzi ya Mungu, lenye uhai, ndio litakalo kuponya, ndio litakalo kushibisha. Mungu anasema mtakula na kushiba. Hilo neno kula na kushiba kasema tayari chakula kitakapotoka hujui. Ngoja nikupe story moja. Baba mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu kule Uingereza. Yeye na mke wake walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini walikuwa na uchache wa pesa na wanajitoa kweli kwa ajili ya Mungu. Mwanamke anamuuliza mume wake, sasa tunakula nini? Saa ya chakula. Wenzetu wazungu saa 6:30 lazima meza iwe imeshajaa chakula. Ikifika mwisho saa 7 chakula kiwe kimeishaliwa, watu wamepumzika. Basi wamekaa pale, mwanaume akamwambia, akapata ufunuo, akamwambia mke wangu, andaa meza, andaa sahani, andaa vijiko, kila kitu weka hapo. Tunaenda kumuomba Mungu aliyesema tutakula na kushiba. Aligazania pale kwenye kitabu cha Isaya, wao watakula na kushiba, mtakula na kushiba, bali wao wataona njaa. Basi akaomba, akatamka juu ya neno la Mungu linalosema juu ya chakula. Amefunga mlango. Walipofumbua macho wakasikia kengele. Karrrr, karrrr. Nyumba za wenzetu zina kengele, huwezi kuingia bila kengele. Kwenda kufungua, wanaona gari imegeuka kama hiyo ya kwangu. Mama wa kizungu anatoka anawaambia hivi, Mungu amesema na mimi usiku kucha niwaandalie ninyi leo lunch. Nimeleta buffet ya chakula chote mnachotaka. Akafungua boneti kuangalia mabuffet yamejaa vyakula. Anabeba anaingiza ndani, na mama wa mchungaji na yeye anabeba buffet anaingiza ndani, wakapakua. Na kuambia ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Unajua Mungu amesema kwamba sisi hatutalala njaa, sisi hatutaona njaa, na hata kuugua ni sisi tunataka kuugua. Nasema hivi, wewe ndio unayetaka kuugua au kuumwa. Wewe sema mimi, kwa sababu uamini kama kweli mponyaji alishakuponya. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, si ndio inavyosema? Kwani anasema mtapona? Amesema mlishapona. Sasa unasubiri nini ili usipone? Basi yule baba akazidi kukua imani yake juu ya Mungu. Unajua wakati mwingine Mungu anaruhusu jambo fulani ili imani yako ikue, aiongezeke. Hivi leo Mungu akileta muujiza kama huo nyumbani kwako leo, huna chakula, alafu unasikia jirani yako gong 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 gong, anaingiza mchele, anaingiza unga, anakuja na kilo za nyama au samaki. Na ulivyo wewe wa ajabu, pengine vyakula vimekuja Jumamosi, Jumapili uji unashinda unaparua hiyo samaki kabisa kabisa. Kwani mimi nasema uongo? Yaani utashinda unashuhudia, unawaambia watoto jamani, tutengeneze leo pilau, hatujala pilau. Yaani chakula kisikuharibie maisha yako. Biblia inasema tusije tukaharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Sisi tunashughulika na chakula, hatushughuliki na Mungu mwenye cha.
Niwaulize, anayeleta chakula nani? Anayetupatia chakula nani? Ni sisi, kwa sababu tunafanya kazi. Haya, wenye pesa wanakula, si wamelazwa hospitali Malolo? Wengine si wamejaa government, wengine wako Muhimbili, wana pesa. Ukienda nyumbani kwake akikufungulia store imejaa dola, lakini hana uwezo wa kula hicho chakula wala hizo pesa hawezi kuzitumia. Wewe usiyekuwa na kitu huna kitu lakini unakula na unaridhika na kila anachokupa. Kwa neno la Mungu ndio msingi wa uhai wa maisha yetu. Ukimjua yeye kwamba kwa kupigwa kwake sisi tulipona, huhitaji mimi nakwambia kuhangaika, tufanye kazi, kwa sababu amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Maana yake nini? Unaenda katika lile neno la kufanya kazi, lakini sio tegemeo lako. Anasema mtumaini Bwana naye atafanya, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Utapata kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Akili nzuri zinakuja pale ambapo unamtumaini yeye kwa neno alilolisema. Lile neno alilolisema ndilo linalokupa tumaini ya kuendelea kumwamini. Hamjaelewa bado? Haleluya. Mwenyewe alizichukua fadhaa zetu, masikitiko yetu, akachukua huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake tulipona. Sema nimepona. Sasa wagonjwa kila siku, alafu mtu anaumwa, alafu ugonjwa unamrudia, na kila siku anarudi mbele hapa. Utaona watu mtoto anachemka kawa maji ya ugali. Kila siku mtoto anachemka, anachemka ni. Haleluya. Niliwahi kufundisha masuala ya afya hapa. Unajua miili hii inahitaji vyakula vya aina fulani. Vyakula vya aina, sio chakula kila chakula unaweza ukala. Sio kila siku kunywa maji. Mimi niligundua kilichokuwa kinanidhoofisha, nilikuwa nakunywa sana maji pia. Kule Dar es Salaam walikuwa wanatuambia unywe lita 5. Na kweli unashinda na libuyu la maji. Kumbe unavyokunywa maji ndivyo unavyoharibu afya yako. Kunywa maji kidogo, lakini utumie mvinyo kidogo. Hajakwambia mvinyo pombe. Hamjaelewa nyie bado. Wenzetu wazungu hawezi kula chakula bila kuwa na divai kidogo. Sio divai ya ulevi, tamu kwa ajili ya tumbo. Kile chakula unapokula hakisagiki. Kwa ile divai ilikuwa ina suppress, yani inakandamiza, inayeyusha kile chakula. Kwa mfano hata nyama hii, hizi nyama wenzetu lazima atie divai. Yani haiwezi kukaangwa mpaka iwekwe divai kuozesha wale bakteria walioko ndani ya vile vyakula. Hawezi kupika mboga mpaka waweke vitu vya kuisafisha. Hawezi kupika nyama mpaka wawekee vitu ambavyo vinaua sumu zilizoko kwenye vyakula vile. Sisi chochote, mahindi yalitiwa dawa, unaenda unakoboa au unasaga hivyo hivyo. Mimi nakulaga dona, hujaosha. Kula dona lakini ina sumu. Baada ya siku mbili unaanza kudhoofika, walimloga. Baada ya kuja kanisani ukasema kwa kweli mimi nilikula mahindi ambayo nilikuwa sijayaandaa vizuri na inavyoonekana yalikuwa na sumu. Unaenda kwa mganga na mganga anaanza kupiga manyanga, cheke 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 cheke, namuona jirani yako yule. Yaani Mwafrika anawaza kulogwaga tu, hawazi kwamba ni ujinga wake ndio unaokao muangamiza. Ujinga wetu ndio unaotuangamiza. Kutokubali neno la Mungu linasema nini juu ya matatizo yetu. Tena mwalimu yule pale kaja yule, alikuwa anatokaga damu yule. Yule pale, njoo hapa. Huyu hapa. Huyu sasa hivi na kitambi kinaota. Huyu hapa. Mnamjua nyie? Si ni yeye huyu? Eti si wewe? Au nimekosea? Na kaa kitambi kanaanza kuota. Hebu njoo huku bwana. Eti mwalimu, sasa hivi si unaona uko afya nzuri?
Niko vizuri.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa napungukiwa damu.
Mtu mzima kama anapungukiwa damu. Kwani tulikuongeza damu?
Hapana.
Ilikuwaje?
Maombi tu.
Maombi tu. Nenda ukakae. Haleluya. Fikiria mtu mwalimu msomi wa chuo kikuu huyo hajui tatizo lake ni nini. Hospitali kwenda ku kliniki. Hapa neno la Mungu linaongeza damu. Ngoja nikwambie, ukitaka kupona tulia. Ufanyeje? Tulia. Usiwe na haraka ya kupata matokeo. Watu wanataka matokeo ya haraka. Yaani akija hapa anataka leo leo muujiza utoke. Neno la Mungu linasema nini huko ndani? Umeliweka neno la Mungu, unamwamini huyo Yesu ambaye ni neno la Mungu linaloponya. Nasema neno la Mungu liponyalo litakuokoa. Litakuokoa na mateso saba. Mateso ulionayo yataisha. Nakwambia hivi, uhitaji kulala na matatizo nyumbani. Uhitaji. Alafu msikubali kunenepa nenepa kama huyo hapa sasa hivi. Wewe unanenepa nini? Hela huna. Unanenepa tu. Punguza unene. Nikwambie nini cha kupunguza? Kula apple kila siku, apple moja au kunywa juisi ya apple. Najua kazi ya apple ni nini? Eti mtu unamnunulia mpenzi wako hivi, apple inapunguza mafuta. Kila siku unakula apple moja tu, elfu elfu. Hela zote hizo. Unajua gharama ya kuja kupunguza hayo mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo vinatuangamiza kwa sababu hatujui neno la Mungu linasema nini. Amen. Unene sio afya. Na ndio maana mimi sipendi kunenepa. Nikinenepa yani mashavu yangu madole natepeta tu, natepeta. Siku ukila moja kwa moja, mara kisukari, mara pressure, mara hivi. Wewe mtu mzima unapungukiwaje damu? Jiulize, damu inapunguaje? Wewe sio mwanamke unayekwenda siku za mwezi. Mwanaume damu inapunguaje? Shetani mbaya. Shetani ni mlogi. Shetani ni mlozi, si ni kweli? Yaani akijua ujui anakuchomekea, anafyonza damu. Wewe unasema umekuloga. Ni kukosa maarifa. Neno la Mungu ndio maarifa yenyewe. Haleluya. Mimi napenda sana niwaaminishe juu ya neno la Mungu kuliko vitu vingine. Kweli mafuta naweza nikawatia, nikawabariki kwa mafuta, lakini neno la Mungu linasema nini? Mafuta si ishara tu, ni alama tu. Lakini watu wanaamini mafuta. Siku ile niliposema nitawatia watu walijaa hapa wanahangaika. Nikasema kumbe watu hawapendi neno, wanataka mafuta. Usipende vitu, penda neno. Neno ni tamu kuliko sega la asali. Cheki yule nahubiri ameangalia kula, hataki hata kuniangalia. Wewe vipi? Au kwa sababu hatujaonana eti? Jioni tuonane sasa. Haleluya. Ukanipeleke pale nikale kitimoto. Haleluya. Wewe unataka kumwangalia, unajua nani? Wewe mbea nini? Haleluya. Akamwambia sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Maana aliona Yesu ni wa ajabu. Lakini akilituma neno. Kwani Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, ulituma neno langu nalo uwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo. Sasa neno lililotumwa ni nini? Ni Yesu. Ni nani? Yesu. Wapendwa, usione mimi leo nawafundisha, na mimi nilikuwa hivyo hivyo za punga hivyo hivyo. Yaani nilikuwa sijui chochote, mimi nilikuwa najua kwenda mbinguni tu. Yaani maombi yangu naomba kwenda mbinguni tu. Na kweli nilikuwa nakaribia kwenda. Sasa sijui nani angekuja kuwahubiri nyie. Unajua ukiwa mjinga utawaza kwenda wapi? Mbinguni, ili shida za dunia uziache. Watu wengi wanadhani hivi, Kwenda mbinguni ni kujiepusha na matatizo walionayo. Shida zimemkabili, madeni yamemkabili. Yule baba yule ambaye niliwaambia, yule aliyekuwa tajiri kule kijijini Uloa, mlimsikia? Mlimsikia yule tajiri wa kijiji cha Uloa? Kumbe alikuwa anachukua pesa za ushirika anaziweka yeye ili aje akope pesa benki, zikiingia sasa atakuja kuwagawia. Sasa huku wafanyakazi Warundi alikuwa nao sijui 70 wako nyumbani wanadai, wana kijiji na wana ushirika wanadai hela zao. Jamaa kazisunda tu ameziweka ili aje apate pesa nyingi mabilioni pale, aje aanze kuwagawia. Zilipoingia benki, kwa sababu alikuwa anadaiwa mkopo, wakazizuia. Dola 100,000 ni sawa sana bilioni 3. Sasa walipozizuia akasema ninafanyaje? Uso nitauweka wapi? Hii mirundi sitakuja kuniua, si bora nijiue mwenyewe. Wanakijiji wamejaa pale nyumbani wanasubiri hela. Akachukua kabastora kake shambani, akajikiri. Hivi una sababu gani ya kurundika pesa nyingi ili uitwe tajiri kijijini? Alafu baadaye uje ujiue. Tumeona kesi nyingi za madeni. Mimi siwezi kujiua kwa deni hata siku moja. Siwezi. Najiua kwa nini? Wewe njoo uniseme, unitukane. Bado napenda kuishi baba. Sema na mimi napenda kuishi. Sema na mimi napenda kuishi. Kumbe matajiri wengi unaowaona wanajiua ni kwa sababu wana madeni. Ukiwaambia waje kuhubiriwa hapa wanaona kama ujinga. Huyu anawadanganya tu. Tunawadanganya sio? Nenda mkatafute hela. Lakini hizo pesa zitawageuka. Mtanunua bunduki ndio itakuja kuwa salama yenu. Mungu atusaidie. Ni kweli tutafute pesa ili tuheshimike mjini, na matatizo madogo madogo tunaweza tukakabiliana nayo, lakini usije ukavuka mipaka kuliko Mungu. Haleluya. Baba wa watu kafa na madeni, mpaka waumu kanisani kuna wanaomdai. Umu. Juzi nilipigiwa simu na mtu akasema naenda kuzika, amekufa na 200,000 zangu. Nikamwambia msamehe. Wakiita wanaomdai, wewe kula kobisi, jifanye kama hujui. Usichukue hela ya damu. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu, sema neno la Mungu linaokoa.